Kati ya story ambayo pengine imeenda viral kinoma katika hii siku moja, siku mbili ambazo Haji Manara aliweza kumaliza tukio lake salama pale la kumvisha pete Zailisa ambaye ni mpenzi wake kwa sasa hivi na wanaishi pamoja. Lakini hilo limemuibua Dulla Makabila kuja na ngoma mpya ambayo inaitwa Furahi. Humo ndani bana Dulla amewadis Manara pamoja na Zailisa, lakini vitu kama ambavyo alivyozungumza ni kwamba kama umepata nafasi ya kuisikiliza ile ngoma, amemuita Manara mzungu, lakini amemdisi Zailisa kwamba hajui kupika na siri nyingine kadhaa ambazo amemfichia Zailisa kwenye public kuweza kushindwa kuzitoa hizo siri, lakini amemwambia kwamba Zailisa tunaweza kufichia hizo siri kutoka kwenye mioyo yetu. Lakini hilo imemuibua Haji Manara na kuweza kujibizana vikali na Dulla Makabila ambaye hivi sasa wimbo wake una trend kinoma noma huko mjini YouTube na kuweza kushika namba moja kwenye mitandao mbalimbali ya kusikiliza na kuuza muziki. Lakini Manara alichokijibu yeye ni kwamba nitakuonyesha kwa sababu wewe umeanzisha vita na mimi nitaimaliza, tusije tukalaumiana kwa hilo. Lakini akamtumia video clip ambayo inaonyesha Dulla Makabila akimwaga machozi kipindi ambacho amempigia simu mpenzi wake Zailisa na kuomba warudiane na vitu vingine. So Zailisa ameirudisha hiyo video au Manara ameitoa wapi? Na hiki ndicho ambacho Manara aliweza kuclarify kwamba ni kwa nini anamchukia Rushaina, kutokana kwamba ametoa siri za ndani. Ametoa siri zake za ndani kuzipeleka nje na vitu vingine kama hivyo. Lakini hayo pia yanatokea kwa mkewe wa sasa hivi ambaye ni Zailisa, anatoa siri za aliyekuwa mume wake anampa yeye. Itakuwaje siku ambayo Manara ataachana na Zailisa? Ataachana na Zailisa, hatotoa hizo siri? Hicho ndicho ambacho mashabiki mbalimbali wamekuwa wakijiuliza kwenye mtandao wa kijamii na kukosa majibu. Sakata bado linaendelea. Zailisa amenunuliwa gari na anasindikizwa location, kama unavyofahamu ni msanii wa kuigiza filamu na vitu vingine kama hivyo. So we una maoni gani juu ya sakata hili? Mimi naitwa Sponsor na hii ni Sponsor Dam, ni Sponsor Media. Bye bye.